Ndio tuweze kuinua taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa Baragoi muko? Munisikize tena. Nimewaambia mambo mawili. Nimewaambia affordable housing iko kazi, pale kwa market iko kazi, pale kwa hostels iko kazi, pale kwa digital jobs iko kazi. Jambo la tatu, mimi nataka niwaambie vijana, nilikuwa nchi ya Qatar on Monday. Mimi nilikuwa huko. Tuko na nafasi ya kuajiri vijana wa Kenya sehemu nyingi ya dunia, ikiwemo Qatar, ikiwemo UAE, ikiwemo Dubai, ikiwemo Marekani, ikiwemo Uingereza, ikiwemo Ufaransa, ikiwemo Ujerumani. Tuko na nafasi ya nyinyi vijana kufanya kazi huko. Vijana, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Kazi ikipatikana Baragoi mtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya? Ikipatikana Marekani mtafanya? Ikipatikana Ujerumani mtafanya? Na Ufaransa mtafanya? Na UAE mtafanya? Mko tayari ama mko tayari? Sasa mjipange. Kila mjumbe hapa anajua vile ya kupanga export of labor. Tumeshawaeleza tayari ile requirement, na kama huna passport tunakupatia passport kwa siku 3. Kama huna pesa ya kulipa tikiti tutakupatia pesa ya kulipa tikiti, kwa sababu tunataka kila kijana apate nafasi ya kufanya kazi, ndio watuchangie kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi sijasikia vijana wa Baragoi, mko tayari ama mko tayari bwana? Mutasumbua huyu Letipila? Mumsumbue kabisa mpaka mupate hiyo kazi. Na msumbue Lesuuda huyu mama Lesuuda huyu, na msumbue huyu Lekumontare, ama namna gani? Mpaka hiyo kazi ifanye nini? Ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi nishapanga kule mbele. Mimi nimesign bilateral labor agreement. Mimi nimepanga vile mtapata tikiti. Mimi nimepanga vile mtapata passport. Sasa wewe jipange na mjumbe yako, kazi iko inakungoja. Watu wa Baragoi mnanielewa? Jambo la mwisho, sikizeni. Jambo la mwisho. Nyinyi mnajua juzi nilianzisha mpango mkubwa inaitwa Nyota. Tumesema kila ward tunataka vijana 70 kwa kila ward, tuwapatie pesa 50,000 kila kijana asukume biashara yake. Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari? Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari bwana? Mumejipanga? Sikizeni. Dunia hii maneno ni kujituma bwana. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Maisha ni nini? Maisha ni nini? Maisha ni kujituma. Nyinyi vijana mnisikize. Kama unataka kazi kwa affordable housing, ujitume. Kama unataka kazi kwa market, ujitume. Kama unataka kazi kwa hostel, ujitume. Kama unataka export of labor uende ng'ambo, ujitume. Kama unataka digital jobs, ujitume. Maisha ni nini? Hamjasikia maisha ni nini? Vijana mnanisikia? Maisha ni kujituma bwana. Unasikia? Sasa nyinyi vijana, mimi nawazungumzia kama baba yenu, si ndio? Mimi nawazungumzia kama baba yenu. Mimi nawaambia vijana wa Kenya tunawapenda, lakini lazima kila mmoja wenu ajitume. Tumesema kwa program ya Nyota, vijana wa miaka 19 mpaka 29 mpaka 35, come forward. Tuko na pesa yenu, tunataka kuwainua mfanye biashara. Yule ambaye hujasoma, hujapita standard 8 ama hujapitisha form 4, pia tutakupanga na mambo ya kukufanyia training. Tunatafuta vijana ambao wataenda kutafuta taaluma, we are going to pay for you. Tutatafuta vijana wa kuwapanga wajue biashara, wafanye biashara na county, wafanye biashara na national government. Hiyo kazi yote nimesema hapa, muulize hao wabunge wenu, uliza MCA wenu, ndio tuwapange, ndio Kenya isonge mbele, vijana wasibaki nyuma, twende sambamba, tujenge uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Baragoi hoye! Tumekubaliana Baragoi? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuanze vitina? Si tuendelee na kazi jameni? Ama mnasemaje? Baragoi mnasema tuwajengee soko na tujenge barabara na tuunganishe stima na tupange mambo ya matibabu ya SHA na tupange ajira ya hawa vijana. Kazi iendelee ama isiendelee? Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni Baragoi nione kazi iendelee. Mnasema tushirikiane? Ndio mimi nataka niwaambie, Hawa ndugu zangu viongozi wenzangu, mimi nimejitolea vile mliona mimi na Prime Minister Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, tulikubaliana tuondoe chuki kwa Kenya, tuondoe ukabila kwa Kenya, tuondoe migawanyiko kwa Kenya, tuondoe mambo ya kisirani kwa taifa letu, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja, na ndio tukatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Baragoi, nawauliza tuungane, watu wa Samburu tushirikiane, watu wote wa Kenya tushirikiane, tukue kitu kimoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tusimame pamoja ndio tupate nguvu, ndio tusukume taifa letu liende mbele. Ama mnasemaje watu wa Samburu? Tumekubaliana tutashirikiana pamoja, tuende mbele pamoja. Hebu nione wala anasema tutashirikiana tuende mbele pamoja. Harambee! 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 Ati Samburu mnasemaje? Ati Samburu mnasemaje? Na Baragoi mnasemaje? Na Baragoi mnasemaje? Na Samburu mnasemaje? Haya, mimi naona kweli nyinyi mko hapo kwa two term. Basi wacha nichukue nafasi hii. Samburu hoye! Tumeelewana jameni? Eh? Lakini mbona mi naona kama kuna watu wageni wengi hapa leo. Nimekuwa Samburu siku mingi, na nyinyi ni watu wa hapa Baragoi ama nyinyi ni wageni? Nyinyi ni watu wa hapa? Mbona mnakaa kama wageni? Mimi uwanga hapa kila siku najaribu kuwaona, mbona siwe? Nyinyi kwanza mmeniona hapa siku nyingine? Eh? Kwa hivyo nyinyi si wageni. Nyinyi ni watu wa hapa. Mwisho, mimi nilisimama hapa Samburu. Kwanza nilisimama hapa Baragoi. Nikasema mambo ya wizi ya ng'ombe, mambo ya kukosesha watoto usalama, mambo ya kuleta mayatima na wajane katika Baragoi hii, katika Samburu hii itakoma. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Si nilisimama pale nikasema tutasimamisha hii ujinga. Sasa sikizeni, nasikia kuna watu wengine wanataka kurudisha hiyo ujinga hapa. Mwambie mimi nimerudi hapa tena. Na nimesema hiyo ujinga haiwezi kurudi hapa. Mambo ya kuleta maafa hii dunia, mambo ya kukosesha watoto wetu masomo, kuleta wajane na mayatima, kuharibu usalama. Serikali ya Kenya tutasimama kidete. Wale watu nilituma siku ile wako njiani tena. Waambie hao watu waanze kufunga safari, waanze kutembea. Nyinyi mnanielewa? Si tunataka amani jameni? Tunataka amani. Sasa sikizeni my friend, ile mambo ya usalama ya zamani ambayo askari walikuwa wanapiga kina mama ama wanapiga wazee, hiyo maneno haiwezi kufanyika tena. Sasa sisi tunajua nani ako na bunduki. Sisi tunajua. Na wewe my friend, sikiza mimi sawa sawa. Na kama kuna rafiki ya huyo mtu wako na bunduki yako hapa, hiyo bunduki uko naye, we will come for it. Tutakuja kuchukua, lete mapema. Na tukikuja kuichukua, kwa sababu hatuwezi kukuruhusu utumie bunduki kuiba ng'ombe ya watu, kuua wamama, kuua watoto, kuua wazee, ati wewe ni mjeuri. Hiyo ujeuri tutakumalizia. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo kila mtu iko na bunduki, tafadhali my friends, mapema asubuhi rudisha bunduki. Hakuna mwananchi atakuwa na bunduki. Wewe kama unataka kuchunga ng'ombe, tafuta fimbo, enda chunga ng'ombe. Bunduki wachana naye. Tumekubaliana? Ama mnasemaje watu wa Samburu? Watu wa Baragoi mnasemaje? Iko bunduki inachunga ng'ombe? Bunduki inaua watu, bunduki inaua wanyama, bunduki inaua watoto, bunduki inaua kina mama, inamaliza wazee, inatuletea wajane, inatuletea mayatima. Hiyo maneno tumesema no. Kila mwananchi achunge mali yake na fimbo. Watoto waende shule. Ama namna gani? Kama unataka mambo ya bunduki, tunaajiri police next week. Wewe kuja tukuajiri kwa polisi, uende ushike bunduki, uendelee na hiyo kazi. Ama namna gani? Samburu hoye! Baragoi hoye! Baragoi hoye! Bas, mimi niko hapa na wadosi wengi.
Wacha kwanza nimuite huyu.